Wizara ya Afya katika kaunti ya Uasin Gishu ina wasiwasi kuhusiana na idadi ndogo ya wakazi wanaojitokeza kupata chanjo dhidi ya COVID-19. Kaunti hiyo inahofia kuwa chanjo hizo huenda zikaharibika kwa kukosa kutumika. John Wanyama anazungumza na Waziri wa Afya Daktari Evelyn Rotich.
So we have 7,100.
Na Mashirima, katika kaunti ya Uasin Gishu vile ulivyosema, sio kwamba hakuna chanjo, zipo na zimeletwa katika kaunti hii tayari kuwapa wakazi, lakini kulingana na Wizara ya Afya hapa wanasema hakuna ama kuna idadi ndogo sana ya wale ambao watu wanajitokeza kupata chanjo hiyo. Lakini ninaye Waziri wa Afya Daktari Evelyn Rotich. Umependeza kweli daktari. Nini kisa, ni nini inasababisha hawa wakazi kutojitokeza? Sababu zao ni zipi? Na pengine kufikia sasa tuna dosi ngapi kufikia sasa?
Asante sana Wanyama. Ningetaka kusema kuwa tuko na watu wachache kabisa ambao wanajitokezea kuja kupata hiyo chanjo ya COVID-19. Katika kaunti yetu tunataka ku immunize, target yetu ni 679,970 people above 18 years, lakini so far tume immunize fully 57,172 na wenye wamepata first dose ni 106,432. Tuko na changamoto mingi. Kwanza kabisa ni watu, kuna uvumi mingi juu ya hiyo vaccine. Sasa watu wanaogopa juu ya hiyo vaccine ya COVID-19, lakini tunataka kuwahakikisha kuwa hiyo vaccine iko safe na wamefanya enough tests, na kuna very many myths yenye watu wanasema. Ukipata tukiuliza watu, kwa sababu tumejaribu kwenda kwa mahali pengi tukifanya outreaches na tukiuliza watu kwa nini hamtaki hiyo chanjo, wanatuambia, wanasema oh, labda sio safe, hawajui kama imepimwa vizuri, lakini tunataka kuhakikisha kuwa imepimwa. Pia tumepata wengine wakisema inaharibu uzazi, lakini tunataka kuhakikisha kuwa hiyo chanjo iko safe. Sisi katika county tuko na 12 vaccination sites across our county na so far tuko na 7,000 doses. Tukikamilisha haya ndio tutaweza kuitisha ingine. Hatujakuwa na shortage na tuko na wahudumu wa afya wa kutosha wa kuhudumia ambao wanahitaji hayo doses. Na tumeona tangu vaccination ipatiwe, tumepata the numbers za wenye wako infected zimerudi chini sana. Ndio.
Naam, waziri, tutazungumza nawe katika taarifa zetu za hapo baadaye, lakini Mashirima, vile umeweza kusikia kutoka kwa waziri, anasema kwamba inasikitisha, sio kwamba chanjo hizi hazijaletwa na serikali, zipo katika kaunti ya Uasin Gishu takriban 7,000, lakini hakuna yeyote ambaye anajitokeza, kwani wengi wana pengine zile taarifa ambazo wamepata kuhusiana na chanjo hizi pengine zinawatishia, wengi hawawezi kuja kupata chanjo hizi. Mashirima.